Habari wadau wa channel yetu, leo tuende kuangalia child adoption au kuasili mtoto. Kuasili mtoto ni kitendo cha kuanzisha uhusiano wa mtoto na mzazi kwa watu ambao hawana uhusiano wa damu. Na kuasili mtoto au child adoption katika Tanzania huongozwa na sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Unapoasili mtoto, mtoto anakuwa na haki zote kama mzaliwa wa kibiolojia kama jina, urithi, malezi na matunzo. Hivyo haki zake katika familia yake ya awali zinakuwa zimekoma, ikiwa ni pamoja na mahusiano ya kifamilia. Kuna aina mbili za uasili au kuasili mtoto: uasili wa asili na uasili wa kawaida. Uasili wa asili ni pale ambapo mtu anaasili mtoto ambaye ni ndugu yake wa damu, na uasili wa kawaida ni pale ambapo mtu anaasili mtoto asiye ndugu wa damu. Sababu za kuasili mtoto. Mtoto anaweza kuasiliwa kutokana na sababu mbalimbali, yani sababu ambazo zinafanya mtu aasili mtoto au atake kuasili mtoto ni kwanza kutaka kupata uzao kwa watu ambao hawajajaliwa kupata uzao kibiolojia. Isiwe sababu za kihalifu kama usafirishaji wa haramu na utumikishwaji wa watoto, child labor and trafficking. Kuongeza idadi ya watoto. Mtu ambaye ana watoto wawili, watatu, anataka kuongeza mtoto mwingine, basi anaweza kufanya adoption. Na sababu zingine za kibiolojia, kwa mfano mtu ana matatizo ya kibiolojia au labda akizaa watoto anakuwa na tatizo fulani, anataka apate mtoto ambaye hana hayo matatizo, basi anaweza akafanya nini? Akafanya adoption. Sifa za mtu ambaye ana asili mtoto. Kwanza, mwombaji binafsi kama ni mwanaume haruhusiwi kumwasili mtoto wa kike isipokuwa kwa sababu maalum. Kwa mfano, anaoa kabla ya kuasili na ndoa yake imeshatangazwa. Ndugu wa mtoto huyo mwenye miaka 25 kwa wale ambao wanafanya uasili wa asili au natural adoption. Mtoto anayeasiliwa ni lazima aasiliwe na mtu anayeishi katika Tanzania au mkazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huyo mtoto awe Tanzania. Kuwa na uwezo wa kifedha kuweza kumhudumia mtoto. Kuwa na tabia njema na kuishi katika mazingira rafiki kwa mtoto. Ambao si raia wa Tanzania lazima wawe wamekaa Tanzania kwa kipindi kisichopungua miaka 3 inayofuatana. Mwombaji awe na umri wa miaka isiyopungua 25 na mzidi mtoto wa miaka isiyopungua 21. Mwombaji awe na akili timamu. Mwombaji awe na rekodi ya makosa, asiwe na rekodi ya makosa ya ukatili dhidi ya watoto. Na la mwisho ambao pia sio mwisho kwa muhimu ni kwa wanandoa wanaweza kuomba kuasili mtoto pamoja. Sasa tuangalie hatua za kuasili mtoto. Kwanza ni kupeleka maombi ya kuasili mtoto katika ofisi za ustawi wa jamii. Hapa atapewa fomu ya malezi au foster form na kujazwa kabla ya chochote kuendelea. Afisa ustawi wa jamii kufanya uchunguzi wa kijamii kwa mwombaji ili kujiridhisha na mazingira, wadhamini na mwombaji, maelezo ya majirani, ndugu na kadhalika. Ofisi ikiridhika, mwombaji atapewa fursa ya kuchagua mtoto wa kuasili kutoka katika kituo cha kulea watoto walio katika mazingira hatarishi. Mwombaji atapewa muda wa miezi isiyopungua 3 ya uangalizi akiwa anamlea mtoto. Wakati huo, chunguzi mbalimbali zitakuwa zikiendelea kwa nia ya kubaini kama mtoto ana ndugu ambao wanaweza kumlea na kama wazazi hao wanakidhi vigezo au wanafaa kumwasili huyo mtoto. Baada ya kipindi cha malezi kukamilika, mwombaji atapeleka maombi rasmi ofisi ya ustawi wa jamii wilaya, na maombi yakiridhiwa yatapelekwa kwa kamishna wa ustawi wa jamii. Baada ya hapo, mwombaji kupitia wakili wake atatakiwa kwenda mahakamani, ambayo ni Mahakama Kuu, kupeleka maombi ya kuasili mtoto. Hivyo wakili wa mwombaji atapeleka maombi hayo rasmi kwa ajili ya kuasili mtoto katika Mahakama Kuu. Mahakama Kuu ikijiridhisha itatoa amri ya kuasili, na hii itasababisha mwombaji kupewa hati ya kuasili mtoto, na hapo hapo atakuwa ni mzazi wa huyo mtoto kisheria. Ukiasili mtoto ni sawa na umemzaa, hivyo una majukumu yote kwa sababu wewe ni mzazi wake.
Kama una swali lolote kuhusu kuasili mtoto, naomba comment hapo chini, lakini kama umepitia changamoto mbalimbali na unataka kuasili mtoto, basi wasiliana nasi tuweze kukushauri zaidi, ili kama una changamoto zile uweze kuziepuka na vile vile tuweze kujua kwamba una sifa na vigezo vya kuasili mtoto, na kama una vikwazo mbalimbali tuweza kusaidia kuweza kuepuka hivyo vikwazo na uweze kuasili mtoto. Mimi hapa ni mshauri wako MCFR, pamoja sana.